Nimesimama na neno lako la uzima katika mikononi mwako kwa ajili ya kanisa lako. Ninaomba watamie maisha yangu katika muda huu na wakati huu. Baba, ninaweka kanisa hili mikononi mwako, wasikilizaji watakalolisikiliza neno lako Mungu lizame na lifanye matunda katika maisha yao. Asante Yesu, tunakualika katika muda na wakati huu. Endelea kufungua masikio ya roho na ya mwili yapate kutakabari neno lako, maana ndio chakula cha uzima katika safari tunayo. Ninaamini hayo katika pendo la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Hapo jana tulisema mambo mengi sana. Somo letu linahusu jinsi gani vijana wanaweza wakatumikie Mungu katika siku hizi tulizo nazo. Tukawa na taiti kubwa katika somo letu ambayo inasema ya kwamba kumbuka muumba wako siku za ujana wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo somo linapatikana katika kitabu gani? Kumbuka muumba wako siku za ujana wako. Linapatikana katika kitabu gani Biblia mzima? Vijana ambao walikuwepo jana watusaidie hilo somo la kumbuka muumba wako siku za ujana wako linapatikana wapi katika Biblia? Ha?
Kinapatikana katika kitabu cha Mhubiri.
Sema wengine wasikie. Simama unasema wengine wanasikia.
Kinapatikana katika kitabu cha Mhubiri.
Aha. Somo hilo linapatikana katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 na mstari wa kwanza hadi 2. Kama tulivyosema hapo jana, huyu mhubiri ni nani? Huyu mhubiri ambaye ameandika kitabu hicho cha Mhubiri ni nani? Mhubiri mwenyewe ni nani? Ambaye aliandika kitabu cha Mhubiri, jina lake anaitwa nani? Mhubiri anaitwa nani jamani? Asante kwa master.
Kitabu cha Mhubiri kimeandikwa na Mfalme Sulemani.
Kitabu cha Mhubiri kimeandikwa na Mfalme Sulemani. Sulemani alikuwa mwana wa nani katika Biblia? Alipoandika kitabu hicho alikuwa mwana wa nani katika Biblia? Asante baba, simama. Asante sana.
Amen.
Amen. Baba, Mungu akubariki sana.
Amina.
Ningekuwa na pongezi ningekupa.
Amen.
Maana umejitahidi, waliokuwepo hapa kufanya kitu. Njoo nikupe zawadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo unampa dolari 5.
Amina.
Mwanafunzi bora katimu.
Maana mimi napenda wanafunzi wenye kunifuata sana.
Amen.
Wanafunzi wakinipata kabisa mimi nafurahia. Na hata nawapa zawadi kwa maana watakuwa walimu wa kesho. Lakini unapokuwa kanisani ufuate kile ambacho mwalimu anasema unafeli. Tukasema ya kwamba huyu Sulemani alikuwa mwana wa mfalme Daudi. Sawa kabisa, baba amepatia sana tena. Tukasema huyu Sulemani alizaliwa na nani? Sulemani huyu alizaliwa na nani?
Mama yake
Mama yake Sulemani alikuwa nani? Ambaye alimzaa Sulemani.
Bathsheba.
Twende soma tuangalie kama umewezea. Ha? Bathsheba. Asante. Huyu Sulemani amezaliwa na Bathsheba, mke wa Uria. Ndio amezaa nani? Sulemani. Bathsheba alikuwa mke wangapi wa Daudi? Tunaelekea kwenye kanisa karibu. Alikuwa mke wa tatu wa Daudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alioa wanawake wangapi? Daudi alioa wanawake wangapi?
Kasoma.
Asante mama. Ha?
0.
Sifuri.
Twende mama.
Walikuwa wanane.
Daudi alioa wanawake wanane katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, huu ni msaada kubwa. Huu ni msaada kubwa kabisa katika maisha yako. Utakapofika mahali pamoja watakuuliza swali hili. Na swali hii sio nyepesi sana. Hata wasomi wa Biblia wengi wanashindwa na swali hili. Hawajua wanawake ambao Daudi alioa katika ufalme. Lakini nimependa niseme hili ili upate kuelewa. Daudi alioa wanawake 8. Wa kwanza ameitwa Mikali, wa pili akaitwa Abigaili, wa tatu akaitwa Bathsheba aliyekuwa mke wa Uria wa tatu, ndiye mama yake ya nani? Ya Solomon. Wa nne akaitwa Ahinoamu aliyekuwa mwenyeji wa Yezreeli. Wa tano ameitwa Maaka aliyekuwa binti wa mfalme wa nchi ya Geshuri, Tamari. Wa sita anaitwa Hagiti. Wa sita anaitwa Hagiti. Wa saba anaitwa Abitali. Wa nane anaitwa Egla. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ndio wanafunzi ambao mfalme Daudi alikuwa nao katika ufalme. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukasema maisha ya Solomon, tukasema ya kwamba Solomoni alizaliwa na aliyekuwa mke wa Uria Bathsheba. Na Bathsheba alikuwa mwanamke wa tatu wa mfalme nani? Daudi. Tukamalizia hapo. Tukasema Mezali ya Solomoni imeandikwa na Solomoni mwenyewe. Katika Biblia mzima Solomoni ana vitabu vitatu ambavyo aliviandika. Ameandika Mezali, akaandika Mhubiri, akaandika na Wimbo Ulio Bora. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kubwa.
Tukasema Solomono katika Biblia mzima ana vitabu vitatu. Ana kitabu cha Mezali, na ana kitabu cha Mhubiri, na ana kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Na kitabu hichi mara nyingi watu hawahubiri kitabu hichi. Wanakikimbia sana kwa sababu kinasema mambo ya kupendana pendana tu. Ina malengo na ina shabaha kitabu hichi. Ukisoma kitabu hiki vizuri utakuta kina mambo mazuri tena makubwa tena mazuri mno. Hivyo ndivyo vitabu ambavyo Solomoni aliandika. Tukasema Solomoni aliandika kitabu cha Mezali wakati wa utawala wa mfalme baba yake nani? Daudi. Daudi alipoacha utawala tu, alipoacha utawala na kutoweka na kufa, akamwachia mwanawe Solomoni utawala. Daudi akaendeleza na utawala wa babaye, akawa mfalme katika Israeli. Na hapo ndipo alipopata nguvu za kuoa wanawake 700 na mashuria 300. Akawa na wanawake 1000. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa katika hali ya utawala. Watu walimpenda sana kulingana na giza alivyokuwa akitatua kesi za watu, wakampenda mno. Jamaa zikampenda mno kulingana na hali yake. Tukasema Solomoni kilichomfanya afanye hivyo, kwanza yeye mwenyewe alikwenda kuomba hekima. Akawa kijana mwenye hekima, akawa kijana mwenye adili. Tukasema hekima ni unyenyekevu mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na hekima una unyenyekevu mbele za watu. Tukasema akawa na adili. Maadili, Biblia inasema kwamba maadili ni discipline, yani adabu. Solomoni alikuwa na adabu katika kila mtu. Hakuwa anapoteza hali yake ya kuwa na adili, discipline. Ndipo maana alifikiria mpaka kuoa hao wanawake 1000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukasema kitabu chake cha pili na alikiandika akiwa mtu mzima. Maana ujana unaanza miaka 18 mpaka miaka 45. Huyo anaitwa kijana kabisa. Miaka 18 mpaka 45, huyu bado kijana. Anafanya kazi nyingi sana. Akaandika kitabu chake cha Mhubiri, amekuwa sasa mtu mzima. Amekuwa na akili, amekuwa na ufahamu.
Lakini katika kitabu hicho alikwenda kuandika mambo mengi sana, mambo mengi sana aliyoandika. Na lengo la shabaha kuandika kitabu hicho, alikwenda kuandika kwa sababu vijana wafanane naye kulingana na hali aliyofanya katika utawala wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo hapo ndipo alikwenda kuandika mambo makubwa sana katika kitabu cha Mhubiri. Ameandika cha kwanza, kijana ukumbuke muumba wako. Akakwenda kumalizia huku nyuma kabisa kwa sura ya mwisho, akaenda kusema ya kwamba mimi Solomoni nayaona mambo yote ni ubatili tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen kubwa.
Sikiliza hayo kijana, uyashike sana. Wa Jehova wasikusumbue, utakutana nao mitaani watakusumbua sana, maana wanatembea sana. Na wakati alipoandika wimbo ulio bora alijuta. Wakati alipoandika sasa wimbo ulio bora, amekuwa mzee sasa, kongwa, akajuta. Akaona hekima aliyo nayo ameipoteza. Akaona mali alizokuwa nazo amezitumikisha vibaya. Naona Bwana. Akaona kila kitu alichokifanya, akapoteza upendo wake na watu. Akapoteza upendo wake na Mungu, kulingana na maagano ambayo baba yake aliyomwachia. Akaona mambo yote ameyapoteza sasa, akajuta. Katika mambo iliyo bora Solomoni inawezekana alikuwa sasa akitubu, anafanyaje? Anaungama dhambi. Akamalizia na kitabu cha wimbo ulio bora. Hivyo ndivyo vitabu vitatu ambavyo Solomoni anakwenda kuandika katika Biblia mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na somo letu sisi, ingewaje kuna mambo mawili makubwa, kuna kijana kumbuka muumba wako na mambo yote ni ubatili, lakini tumechukua neno moja la ambalo linahusu vijana, kijana kumbuka muumba wako. Haya mambo yote ni ubatili, tutaiongea siku nyingine kama Mungu akipendeza. Haleluya. Tutayaona mambo gani ambayo aliyafanya kuwa ubatili yeye. Kumbuka, tukasema ni tafsiri ya neno mkumbuke. Tukasema neno kumbuka ni neno ambalo limepita, ama ni neno ambalo lilipita mwaka huenda mwaka huenda. Inawezekana mwaka 2024 kuna mambo uliyoyafanya. 22 kuna mambo uliyoyafanya. Sasa unaweza uyakumbuke. Mwaka wa 2022 kuna jambo ambalo nililolifanya. Aidha kuna jambo ambalo mimi nililolitenda. Linaweza likafika kwenye maisha yako na lisifike kwa sababu ni jambo lililopita. Lakini wakati litakapofika utalikumbuka kwamba neno hili lilinifikia mwaka wa 2022, na hivyo lazima utakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Hata hali ya magonjwa watu wanakumbuka hivi. Hiyo ugonjwa tena imekuja imerudi. Mwaka wa 2020 ugonjwa limenipata nyumbani tena imerudi. Utakumbuka tu kwa sababu ulishayaona katika maisha yako, na ikirudi utakumbuka. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikwenda kupita likaja tena unalikumbukia. Tukasema watu wanakumbuka Ibrahimu na Isaka jinsi walivyofanya katika Biblia. Watu wanakumbuka Yesu Kristo alivyokufa, akazikwa, akafufuka, baada ya siku tatu akafufuka, akakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tunakumbuka kila wakati kulingana na Pasaka yetu. Hiyo ni makumbusho ambayo tunakwenda kukumbuka. Tukasema watu wanaikumbuka siku ya Sabato na uitakase. Na hata hivyo kuna makanisa ambayo yanaitwa kanisa la Sabato. Kwa hiyo wanakumbuka kile kilichopita. Kumbuka ni jambo lililopita, sasa wewe unakwenda kulikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo kwenye kwa somo letu la leo, kumbuka muumba wako siku za ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Kumbuka muumba wako siku za ujana wako. Mwandishi ni Solomon ambaye aliandika mambo hayo, mwana wa mfalme Daudi. Tukisoma Biblia nzima tunaona ni watu wengi waliotumikia Mungu kwa ujanani. Ndivyo tulisema. Tunarudi yale ambayo tulisema jana ili watu wabaki na nini kichwani. Tulisema katika Biblia kuna vijana wengi sana Ambao walitumikia Mungu wakati wa Agano la Kale. Walikuwa wengi sana. Tukajaribu kutaja wamojawapo katika Biblia. Tukasema kwamba Musa alitumikia Mungu akiwa nani? Akiwa kijana. Tukasoma Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 6. Na kwa kweli Musa alitumikia Mungu akiwa kijana mpaka alienda Midiani, Misri, Egypt, Cairo, ndipo alipoenda huko na ujana wote. Tukasema Daudi mfalme alitumikia Mungu akiwa kijana. Ni kweli Daudi naye alitumikia Mungu akiwa kijana. Alianza kazi ya kulinda nini? Kulinda kondoo huko makondeni. Tunaongeza tungine tafadhali. Roho Mtakatifu anatanguliza mbele. Tunaenda tunaongeza mengine ambayo yanakuja. Daudi naye alikuwa akilinda kondoo huko makondeni. Alianza kutumikia Mungu akiwa nani? Kijana. Bwana Yesu asifiwe. Na huko alipokuwa huko ndipo alienda kutolewa na Mungu kupata nini? Ufalme. Amen. Alikuwa kijana ambaye anatumikia Mungu. Mungu alimchagua na yeye yuko makondeni huko. Akamchagua. Yesu akamwambia kwamba hapa mfalme hajaonekana. Mfalme hajaonekana. Akasema nina kijana mwingine ambaye yuko huko makondeni. Akasema ni Daudi. Watu wa Mungu akamfuata Daudi mpaka mahali alipo. Alitumikia Mungu akiwa kijana. Tunasema habari za Sulemani, tukasema kitabu cha Samueli wa kwanza 17 na 14. Nenda ukacheki hapo, utaona jinsi Daudi alimfanyia Mungu. Tukasema Sulemani naye alimtumikia Mungu akiwa kijana. Ni kweli. Sulemani naye alilelewa katika ujanani akamtumikia Mungu. Sulemani mtoto wa nani? Wa Daudi. Tukasema Yeremia 1:4-5. Tukasema Samueli alikuwa kuhani na alikuwa nabii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Samueli alikuwa kuhani na alikuwa nabii mkubwa sana katika taifa la Israeli. Samueli alikuwa nabii na alikuwa kuhani. Na alikuwa akionyeshwa mambo mengi na Mungu katika maisha yake. Na kwa unabii huyu Samueli alipeleka taifa la Israeli kweli, kwa unabii tu. Naye huyu alitumikia Mungu. Tukasema kitabu cha Yesu, tukasema kitabu cha Samueli mwenyewe wa kwanza 3 na mstari wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya hao tukataja vijana wengine wanne tena mashupavu sana, mashujaa katika Biblia. Tukasema Daniel na Meshaki na Abednego. Vijana hawa walikuwa mashupavu sana katika Biblia, watatu. Na hao walitumikia Mungu. Shadraka, Meshaki na Abednego walitumikia Mungu wakiwa vijana hawa. Hawa ni vijana ambao tunakwenda kutaja katika Agano la Kale. Naweza kusema ya kwamba vijana wa kale mbona hawakufanya kitu? No, nao walitumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wote walitumikia Mungu. Wakina Danieli, watu wenye maono, watu wenye msimamo, vijana wenye msimamo, wenye maono, waombaji, watu wa miujiza, mpaka mfalme Nebukadneza kukubali ya kwamba hawa vijana wanatumikia Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Akuu.
Tukasema katika Agano Jipya kuna vijana wengine ambao walimtumikia Mungu. Tukasema kuna nani? Kuna Timotheo na nani? Na Sila. Nao walitumikia Mungu wakiwa pamoja na nani? Na Paulo. Paulo ndio alikuwa mwendeshaji wa watu wawili, Paulo na Sila. Inawezekana na wewe kuna mtu ambaye anakuendesha katika ujana wako, mkubali huyo, anakuwa Paulo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuwa Paulo katika maisha yako, usimdharau. Hauwezi kuelewa kitu bila kuwa na mtu mwingine ambaye anasaidia maisha yako. Lazima kuwa mwalimu ambaye anakusaidia, ndipo utakwenda kuelewa. Paulo na Sila hawa ni vijana ambao walikuwa na Paulo pamoja. Walishikilia imani lake na Paulo. Paulo akawashika kabisa mpaka akaenda kuacha Timotheo katika kanisa la wapi? La Efeso. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jamani, hatusome vifungu kwa sababu jana tumesoma sana. Tutasoma vifungu baadaye huko mbele. Paulo akaenda kuachwa katika kanisa la Efeso. Timotheo akaenda kuachwa katika kanisa la Efeso.
Paulo akamweka Timotheo katika kanisa la Efeso, akarudi na Sila. Alipoacha Timotheo mahali hapo, Timotheo alikuta kanisa la Efeso limejaa watu, limejaa wasomi, limejaa wazee wenye akili zao, watu wenye elimu, watu wenye ujuzi. Timotheo kama vile kijana akababaika katika maisha yake, lakini kuna jambo ambalo Paulo alimwambia Timotheo. Alisema ya kwamba Timotheo, mtu asidharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati Timotheo alivyosimama katika kanisa la Efeso, ni kijana ambaye alikuwa akijazwa nguvu, ni kijana ambaye alijazwa Roho Mtakatifu, akaliendesha kanisa la Efeso kama vile Mungu alivyompa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hapo ndipo tulikomea pale jana, ndipo tunaendeleza sasa somo letu. Tumesema tutasema maneno matano. Mama, soma kwanza Timotheo wa kwanza 14 mstari wa 12 na 16. Soma. Fungueni Biblia zenu msome. Nifuate sasa. Muda wetu, najua hali yangu, mimi ni mwalimu mzuri sana. Nikikwambia saa zimeisha zinaisha.
Timotheo
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 16, soma hapo mama.
wa kwanza sura yake ya 4 mstari wake wa 12.
Aha.
Neno la Mungu linasema, mtu awaye yote.
Bwana, uchukue hii, unachukua hii, wasikie. Kampe mama yake akale.
Sauti yangu yenyewe ilishaenda, haiko tena mzuri.
Mpe hiyo. Mpe hicho. Inawekwa hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Vuta hiyo. Unajivika. Kwani sawa. Mpe mama fundi mitambo. Soma Timotheo wa kwanza 4:12 16, soma.
Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 hadi 16.
Aha.
Neno la Mungu linasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao
Linasema aha, asiudharau ujana wako, mbali uwe kielelezo kwao waamini katika usemi na mwenendo, katika upendo na imani na usafi.
waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. 13.
Tushuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Shuka mama.
Tunaenda 13. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma
Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha kanisa hilo ambalo nimekupa wewe Timotheo.
na kuonya na kufundisha. Amen.
Hata mimi nitakaporudi huko Rumi ambapo nilipo, ufanye bidii kwa kufundisha na kuonya kanisa hilo nimefanya nini?
Ufanye bidii.
Nimekupa wewe. Shuka mama.
Amen. 14 nasema, usiache kuitumia karama
14, usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii
ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
na kwa kuwekwa mikono na watumishi.
15 inasema, uyatafakari hayo,
15, uyatafakari haya maandiko haya,
ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri
ukae katika haya maandiko haya ili kuendelea kwako kuwe sahihi, kukomae kwa watu wote.
kwa watu wote. 16 inasema, jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo,
16 tunamalizia. Jitunze nafsi yako Timotheo kwa mafundisho ya uongo, dumu katika imani.
maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
Utajiokoa nafsi yako. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena kubwa.
Kubali, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana, soma sura hii, itakupa mwelekeo wa kuishi. Soma sura hii nyumbani, kaa tafakari sura hii ya Timotheo sura ya 4 mstari wa 12 na 16.
Paulo huyu anakomalisha Timotheo imani.
Amen.
Anakomalisha imani kabisa. Dumu katika mafundisho hayo.
Mm.
Chunga karama uliyopewa, ambapo uliwekewa mikono na watumishi wa Mungu.
Mm.
Usikubali mafundisho ya watu wa uongo. Simama, tekeleza mausia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma sura hii kijana, itakusaidia na itakupa nguvu kukaa katika Bwana. Itakupa nguvu kusimamia ujana wako. Itakupa nguvu kudumu katika mahubiri. Itakupa nguvu kudumu katika maombi. Itakupa nguvu kudumu katika mafundisho. Ndivyo Paulo alivyoambia Timotheo. Kijana mzuri kama wewe ulio mahali hapa. Tunao vijana wazuri sana hapa tena wasomi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapopewa kanisa ulipeleke, soma somo hii, itakupa nguvu na baraka ya kusimamia kanisa la Mungu. Ngewaje kuna watu wazee wakubwa wenye kusoma, lakini wewe utakaposimama, Roho Mtakatifu utakayepewa atakupa ujasiri na hekima ya kulipeleka kanisa la Bwana. Hautaogopa kitu kwa sababu umewekwa mikono na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna mambo matano ambapo tutaenda nayo. Jambo la kwanza, kielelezo. Paulo alimwambia Timotheo ya kwamba uwe kielelezo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo alimwambia Timotheo uwe kielelezo. Unastahili uwe kielelezo kwa vijana wengine, wakuone kuwa mfano bora kwa vijana wenzako. Ingawaje wewe ni kijana na unapewa kanisa la Mungu, lazima uwe kielelezo kwa wao. Wakuone huduma na uifanye wewe ni sahihi, ni kweli. Ukiwa kielelezo mbele yao watakufuata wewe, na ni lazima na sisi vijana wa Kristo tuwe vielelezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wakati unapokaa kwenye watu uwe kielelezo. Onekane kwamba hali yako ni ya kielelezo. Unaonyesha matendo yako ni mazuri. Unakuwa kielelezo hata kwa kuvaa. Unakuwa kielelezo hata kwa kuishi. Maisha yako ni mazuri. Kila mtu anakwenda kutamani maisha yako. Kila mtu anakwenda kuona maisha yako. Yaani unaonekana vizuri mbele za watu, kwa maana wewe ni kielelezo. Na hauwezi kuwa kielelezo kama udumu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana wetu wengi ambao wanadumu katika Kristo ndivyo wanakwenda kuonekana wazuri machoni pa watu. Lakini kijana asipoingia katika kanisa, huyo anakwenda kabisa. Unamuona kama ni kielele, ni feki, maana adumu katika mafundisho. Tito sura ya 2 mstari wa 6, soma hapo. Jamani msaidie mama. Tito sura ya 2 mstari wa 6 8 tunasoma. Saidieni mama kusoma jamani. Hapo tutasoma vipengele vyote. Tutasoma kabisa. Ili Tito sura ya 6 mstari wa 8. Tito
6:2, Tito 2,
2:6-8 soma.
Tito 2:6-8.
Chukua mic mama. Vijana msikilize.
Neno linasema hivyo hivyo na ujana na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu.
Waume waonye katika mambo yote.
8 inasema na maneno yenye uzima
Na maneno yenye uzima.
yasiweze kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Basi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, uwe vielelezo kwa wale wasioamini, kwa wale wasiomcha Mungu, wakuone matendo yako ni kweli yamefanana, yamelingana na mtu wa Mungu.
Amen.
Unapokuwa kila mahali uwe kielelezo. Sura yako na hali yako ionekane kwamba huyu ni kijana ambaye ana maadili.
Ndipo Biblia inasema, Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba uwe kielelezo. Kumbuka muumba wako siku za ujana wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika kukumbuka muumba wako siku za ujana wako lazima uwe kielelezo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
La pili, ambapo usemi. Soma Waefeso 5:6. Katika usemi. Waefeso 5:6 hapo tu, pata kuongeza. Waefeso 5:6 mstari wa kwanza. Katika usemi wako. Waefeso 5:6.
Waefeso 5:6.
Nimeona Mama Martha na Biblia kule lakini asomi.
Waefeso 5:6.
Aha.
Neno la Mungu linasema, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi.
Linasema mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana. Aha. Aha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana, mtu asikudanganye kwa maneno ya uongo. Mtu anapokudanganya kwa maneno ya uongo, Mungu analeta hasira juu ya mtu huyu. Nakumbuka siku moja huko kambini huko, Wajomba wanatembea sana huko kambini, lakini tunapokutana nao tunashindana. Tunashindana kabisa. Maana wao wanaruka maandiko, lakini sisi haturuki maandiko. Sisi haturuki maandiko. Tunamwambia fungua soma, anasoma. Baada ya siku mbili yeye yuko huko kabisa. Na wakati nilipofika hapo walitamani kufika mahali hapa. Siku moja Jumapili wakatukuta hapo. Lakini walikuwa wakitafuta kijana wangu. Nilikuwa wasubiri waje tupambane kidogo niwaelezee habari za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Timotheo anasema ya kwamba wewe kijana wa Kristo, mtu asikudanganye kwa maneno yake ya nini? Ya uongo. Kwa sababu kuna vijana wengi wanadanganywa na maneno ya uongo. Na hiyo inakwenda kusababisha wa vijana kwenda wanahamahama makanisa. Mara kesho yuko huko, mara kesho kutwa yuko huko, mara kesho kutwa. Unakuta kijana hana msimamo. Unamuulizia yeye, leo umeingia wapi? Ah, nimeingia kule bwana. Ah, leo nimeshinda. Mtu asikudanganye kwa maneno yake ya uongo. Kwa maana Mungu ataadhibu watu ambao wenye kudanganya vijana kwa maneno yao ya nini? Ya uongo. Simama. Simama kabisa. Hata kwa usemi, onekane wewe ni kijana ambao una maadili, ambao ni nyenyekevu mbele za Mungu. Biblia inasema ya kwamba, Timotheo anasema ya kwamba kwa kukumbuka muumba wako siku za ujana wako, mkumbuke hata kwa usemi. Unaposema unamkumbuka muumba wako na unasimamia mtu asikudanganye kwa maneno yake ya nini? Ya uongo. Paulo anaambia Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana wenzangu, watu wasiwadanganye kwenye maneno yao ya uongo. Wengi tu wanadanganywa na maneno ya uongo, wengi tu, wengi, wengi tu. Na unakuta vijana wanatembea tembea kwenye makanisa hawana msimamo. Unatafuta nini? Maneno ya uongo ambayo yanapita kwenye vijana yanawasumbua. Paulo anaambia Timotheo ya kwamba mtu asiwadanganye kwenye maneno yenu ya uongo, maana hayo maneno ya uongo yatawasumbua vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Twende 4. Kwa hiyo lazima tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu. Tutie Mungu na tuwe wanyenyekevu, kwa maana manabii wa uongo wanafika na wanadanganya vijana wengi na wanasumbua vijana wengi katika siku hizi. Na mahubiri yamekuwa mengi sana. Ukifika mtandaoni utaona mambo mengi ambayo yanaonekana katika mtandaoni yasiyowezekana, ambao watu wanahubiri mambo yasiyowezekana. Shikilia somo hili, Waefeso 5:6. Mtu asikudanganye katika maneno yake ya uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako katika mwenendo. Tuendelee.
Asifiwe.
Amena.
Kwa hiyo tumesema katika usemi lazima vijana tunyenyekee mbele za Mungu na tunyenyekee mbele za watu, na mtu asikudanganye kwa mafundisho yake ya uongo. Kama umeshindwa, mpe andiko hili la Waefeso 5:6 asome tu, hata akiwa Mjehova ukimpa hiyo atakimbia. Mwambie kwamba soma Waefeso 5:6, utakuwa umehubiri tayari kwake na atarudi. Lakini ukienda barabara atakuletea vifungu vingine ambapo vinaweza kusumbua maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Akasema kwa mwenendo wa kijana Mkristo usifanane na vijana wa kidunia, kutumikisha tamaa za mwili na kutembea na kutembelea maovu. Waamuzi 5 mstari 20, tusome kitabu cha Waamuzi. Nimesema hapo nitawapa vifungu kwa sababu inasaidia vijana. Tumesema mwenendo wa kijana Mkristo usifanane na vijana wa kidunia, kutumikisha tamaa za mwili na kutembea na kutembelea maovu. Waamuzi 5 sura ya 5 mstari 20. Mama soma hapo.
Waamuzi 5:20.
Aha. Biblia inasema.
Waamuzi 5:20, Biblia inasema walipigana kutoka mbinguni, nyota katika miendo yao zilipingana na Sisera.
Aha.
Amina.
Amen. Huyu Sisera huyu alikuwa mfalme wa mwanamke katika Uyahudi. Lakini kulingana na mabishano walipigana kulingana na mafundisho yasiyowezekana. Kwa hiyo lazima sisi tusitumikie miili yetu, yaani tusienende katika matendo ya maovu. Tuwe vijana wenye maadili, wenye discipline. Kidunia kisitupeleke. Dunia ikatupeleka, tutakutana na maadui masisera katika ulimwenguni.
Amen.
Wapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Masisera wapo ambapo anatusumbua usiku na mchana. Tukisema masisera tunachukua kwamba kama wanawake makahaba, wanawake ambapo hawajizatiti, ambapo wanakaa kiuchi, ambao watu hawaona aibu.
Amen.
Lakini we kijana wa Kristo, pigana na watu wao katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitumikishe mwili wako kwa ajili ya watu wao. Hapana. Kaa kama mjasiri wa Mungu. Kaa kama mwenda mbinguni. Kwa hiyo usikubali hata siku moja kutumikisha tamaa za mwili katika mwili wako, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba miili yetu ndiyo hekalu takatifu la nani? La Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni Paulo huyo anaambia Wakorintho, miili yetu hii ndio hekalu takatifu la Bwana. Tukiyapoteza tunapoteza kila kitu. Uwe katika mwenendo mzuri. Vijana wengi wanararua miili yao mahali hapa tunapofika, ukipata vyela hela wanakuwa matajiri. Huko kambini wengine wanatoka kambi wanasema kwamba tunaenda Dar es Salaam. Na huko anakwenda kaa Dar es Salaam miezi. Atakapotoka Dar es Salaam ni taarifa ya kwamba ameleta ugonjwa wa ukimwi. Atakapofika nyumbani anakufa. Shida hiyo. Bwana Yesu aturumie.
Huruma kubwa.
Maana wanatumikisha vijana wao vibaya. Karibuni vijana wetu wengi ambao walikuwa huku mikoani huko Fipa huko. Taarifa zinakuja, nasikia kijana fulani ametoweka. Wanatumikisha mambo yao katika hali ya kisera. Sisera ni mtu mbaya ambaye amesimama katika ulimwengu, ni makahaba ambao wanasimama katika ulimwengu na wanakwenda kusumbua vijana ambao wanasimama katika kanisa. Kwa hiyo usitumikishe mwili wako katika hali ya maovu. Kumbuke muumba wako siku za ujana wako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ndilo somo letu. Umkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kijana wa Kristo unatakiwa ubatizwe. Kama hujabatizwa, batizwa. Batizwa katika maji mengi, ubatizwe. Ubatizwe. Watu wanauliza habari kuhusu kubatizwa. Hatupo kwenye ubatizo, lakini tutatogoa kidogo tu. Ubatizo unakwenda kuasilia kuacha dhambi ya asili. Maana mtu anapozaliwa anazaliwa na dhambi ya asili. Sasa unapobatizwa wewe, unapobatizwa katika maji mengi, ilo dhambi ya asili ambayo umebatizwa nayo imebaki wapi? Humo.
Unakuwa mtu mpya katika nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hujabatizwa, hiyo dhambi ya siri bado haijaondoka. Maana bado ungali nayo. Suma, una dhambi ya siri. Bado hujabatizwa. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Yeah. Kwa hiyo lazima kijana wa Kristo abatizwe. Abatizwe kwa maji mengi. Ndio mwenendo wako unaonekana salama mbele za watu na mbele za kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, haya mafundisho si kwamba kila siku tutakuwa tunayafundisha. Yanaweza kaenda hivi mpaka Windows. Kijana wa Kristo anapaswa kuoa vizuri. Anapaswa kuoa vizuri. Anakwenda kutamalaki ndoa yake ambayo ataioa. Waebrania, mama soma 13 mstari wa 4. Tuone gizi gani kijana anaweza kaoe. Anapaswa kuwa na mchumba wake huyu kijana wa Kristo huyu. Maana asipokuwa na mwanamke atazagaha, atakosa simamo. Awe binti awe mwanamke lazima aoe. Waebrania 3:14 mstari wa 13 na 4. Soma hapo.
Waebrania 13. Waebrania 13:4.
Aha.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washarati na wazinzi Mungu atawahukumu adhabu.
Ndoa yako iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Washarati na wazinzi atawahukumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu aheshimiwe.
Amen.
Amen.
Kubwa.
Ndoa yako iheshimiwe na watu wote.
Amen.
Mke wako aheshimiwe na watu wote. Wewe mwenyewe ujiheshimu na watu wote. Kwa maana washarati na wazinzi hawataona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kubwa.
Lakini kuna watu ambao walifanya ndoa lakini wazinzi ni washarati. Hiyo ni shida, hii ni tatizo. Biblia inasema ya kwamba ndoa ifanyaje? Iheshimiwe na watu wote. Na watu wote waseme amen. Amen. Kwa hiyo huyu kijana huyu lazima awe na mwanamke, kwa sababu asizurure. Akiwa na mwanamke atajilinda katika njia yake, kwa sababu Biblia inakataa wazinifu na washarati hawataurithi ufalme wa mbinguni. Na ndipo maana Sulemani alikwenda kusema ya kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Hata katika ujana wako ukumbuke jambo hili linaweza likakulinda wewe. Jambo hili ukilipoteza, ukipeleka maisha yako vibaya, muda wako wa kuishi ni finyo kabisa. Ni finyo kabisa. Ni finyo kabisa. Majuzi tulipata taarifa ya kwamba kuna kijana Marekani ambaye alipigwa risasi kwa ajili ya mwanamke. Sivyo mchungaji? Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Amepigwa masasi kwa ajili ya mwanamke. Unaona? Kwa sababu hakutengeneza ndoa yake vizuri. Waligombania kama walikuwa vijana wanne watano, waligombania mwanamke yule ambaye aliwahi akamuwahi akamuua. Kwa sababu gani? Hakutengeneza ndoa yake. Lakini ningeamini ya kwamba, na ninaamini ya kwamba wewe kijana uliopo mahali hapa utatengeneza ndoa yako, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ndoa yako inaheshimiwa na watu wote waseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru. Angalia wazee wanaheshimu ndoa zao. Na mimi pia nimeheshimu ndoa zangu. Huyu mama nimekuwa naye miaka 40. Hajawahi kukimbia hata siku moja. Wala kutoroka. Ndoa inaheshimiwa na watu wote. Na watu wote waseme amen.
Amen. Amen.
Utakuwa kama sisi.
Kubwa.
Sisi tutapata thawabu sana mbinguni. Na ninaamini tunaweza.
Amen.
Tunaweza kabisa. Amen.
Amen.
Kijana, ndoa yako iheshimike. Chagua mwanamke mzuri, binti, chagua mwanamke mzuri, kijana, ili ndoa yako iheshimike.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jambo lingine, usafi. Kijana huyo unapaswa kuwa na usafi. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Na katika ujana wako uwe na usafi. Usafi una aina mbili. Kuna usafi wa kimwili na kuna usafi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usafi wa kimwili unahitajika hata kijana wa Kristo.
Unaweza ukasimama mbele za watu na kuona mwenendo wako, mivalio yako, wataona kwamba huyo kijana ameokoka. Lakini vijana wetu wa sasa, huko ambapo tulipokuwepo huko Tanzania, unakuta kijana anavaa debedesha. Ni kawaida, ni shida. Unaona kijana anavaa debedesha, yaani anakwenda anaonyesha sous-vêtement, chupi ya ndani anaonyesha. Ina faida gani? Sisi kuona chupi yako ina faida gani?
Aibu.
Aibu. Pengine inanuka, ni aibu.
Amena kubwa.
Kwa nini utuonyeshe? Unakuta hata mama yake kwa pale, yeye anakaa hivi na debedesha. Sio kweli hiyo. Sio kweli. Yoyote ni mambo ya watu wanakosa maadili.
Amen.
Wanakosa discipline. Naona bwana, na tumesoma habari za discipline huko, so mbona alivyokuwa na discipline. Yaani aliheshimu kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena kubwa.
Kwa hiyo kijana huyo Solomon alisema hiyo, na hata usafi wa mwili onekane. Hata usafi wa mwili onekane. Unakuta vijana wa Kristo wanakwenda kusukwa. Anakuwa na nywele kama vile mshile, mzazi kwenye kichwa. Sio kweli hiyo.
Amen.
Kijana wa Mungu lazima awe tofauti na vijana wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amena kubwa.
Hata katika usafi. Kijana anatakiwa awe na usafi wa mwili na wa roho pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amena kubwa.
Usafi unahitajika. Unaweza ukasema kwamba jinsi nilivyokuwa zamani. Biblia inasema ukumbuke muumba wako siku za ujana wako. Ndio maana siku zako zitakuwa nyingi katika ulimwengu. Usipoyatekeleza haya ambayo tunakuhubiri leo haya, utakuwa umefeli katika maisha yako. Utakuwa unafeli katika maisha yako. Na kuna chochote kile utakachokifanya. Maana wewe unakwenda kombo na maadili ya Ukristo. Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili. Soma mama.
Yakobo sura ya
Ya pili. Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili.
Yakobo 1:2. Yakobo 1:2, neno la Mungu linasema, ndugu zangu, yahesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Linasema, ndugu zangu, ni furaha tupu ukiangukia katika majaribu mbalimbali.
Amen.
Amen. Naona ndugu yangu, kumbuka ni furaha tupu usianguke katika majaribu ambayo wewe mwenyewe kijana unakwenda kujiletea. Haya yote mivalio ni majaribu ambayo wewe mwenyewe unakwenda kufanya nini? Kujiletea. Kusukwa ni majaribu unakwenda kujiletea wewe. Kuvaa dewedesha huku ni majaribu unakwenda kujiletea mwenyewe. Haujaambiliwa na mtu uvae, lakini wewe unaona kwamba ni vizuri, kumbe unaingia kwenye nini? Jaribu. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Tumesikia taarifa huko Goma huko. Hawa M23 walipoingia Goma huko, akiona kijana anasukwa anachukua na kuchinja. Unaona? Havifai. Hata wapagani wanaona vifai. Wakikushika tu unashikwa kwa hali mbaya, unachinjwa. Tusiangukie kwenye majaribu vijana. Maana kila ambacho tunakwenda kufanya sisi kinatuletea nini? Majaribu. Lakini leo Biblia inasema ya kwamba kijana mzuri lazima awe safi katika kila jambo, kwa kiroho na kwa kimwili, Naweza ukiita kwamba mimi ni Kristo kabisa, mimi ni mwimbaji, lakini kuta mwimbaji anasuka rasta kwenye kichwa na gitara anapiga hakuna. Sio hivyo. Mungu haruhusu kufanya hivyo. Rasta umwambia Mungu, Mungu wa wapi? Wa mizimu au wa mbinguni? Pengine au wa mizimu, lakini wa mbinguni aweza akakubali hiyo. Bwana Yesu aturumie.
Amen. Amen.
Anapenda wasafi wa roho na wasafi wa mwili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kumbuka muumba wako siku za ujana wako. Siku zilizo mbaya, kumbuka muumba wako kabla siku zilizo mbaya, kabla siku zilizo mbaya hazijakaribia. Siku mbaya ni siku za aina gani? Wakati mtu ana uwezo tena na hawezi kufanya chochote, ni siku zilizo mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen kubwa.
Siku zilizo mbaya ni siku sasa ambao unatembea Na kamti. Nipe gitari. Nimefunga. Sulemani anasema kwamba mtumikie muumba wako kabla siku zilizo mbaya. Ushimwe nyantari. Siku zilizo mbaya. Unasema mimi sina furaha katika hiyo. Au tembee tena. Mgongo sasa unyeuke, unakuwa tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inakuwa hatari katika maisha yako. Siku zilizo mbaya kabla hazijatimilika ufanye nini? Ufanyie muumba wako nini? Kazi. Ni siku za uzee sasa. Siku chochote kile utakachopewa ukubaliani nacho. Wakupe ugali kubwa, kosa. Wakupe kidogo, kosa. Yaani ona furaha katika kila kitu. Leo mimi natamani kula ndizi. Wanakupatia ndizi. Utakapoona ndizi, sipendi ndizi tena. Mzee ni nini? Unatamani nini? Yaani kila kitu unachokiona kifaa. Siku zilizo mbaya. Ambapo siku utakaposema sina furaha katika hiyo. Sina furaha katika hiyo. Sulemani aliandika hiyo. Utumikie muumba wako kabla siku zilizo mbaya hazijakaribia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amena kubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tumikia muumba wako kabla siku zilizo mbaya hazijakaribia. Siku zile ambazo utakaposema mimi sina furaha katika hiyo, kila kitu mbele zako haifai. Na hiyo inasumbua watu sana hiyo. Na ni kweli mtu akiwa mzee ana kizuri, ukifanya hivi vibaya, ukifanya hivi vibaya, inafikiria muda mwingine naona choko na jikalia chini. Yoshe ndivyo mwana wa nia na nasi. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Siku zilizo mbaya ni siku za magumu katika maisha yako. Ndipo maana Biblia inasema mtumikie muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Siku utakaposema mimi sina furaha katika hiyo, kila jambo utaona si mzuri mbele zako. Hata nguo, ukipewa nguo kuvaa unaona nguo inakuchosha. Unatamani hata utoe nguo yenye kwa kwenye mwili ujikalie tu hivyo hivyo tu. Siku zilizo mbaya. Bwana Yesu aturumie kanisa.
Huruma.
Kijana mwenzangu, tumikia muumba wako siku zilizo mbaya bado hazijakaribia katika maisha yako. Siku zilizo mbaya kabla hazijakaribia, umtumikie muumba wako. Ungali mzima, ungali na nguvu, ungali na afya, akili zako bado timamo, una nguvu katika yote, una mwelekeo, unajua nini ninachokifanya. Kwa hiyo tumikia muumba wako kabla siku zilizo mbaya hazijakaribia katika maisha yako. Kabla hujasema mimi sina furaha katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hatua yote ya mwisho ni sina furaha. Sina furaha. Muda wa kuwa dhaifu sana unakaribia. Wazee wana mambo mengi sana. Na ndipo huyo Sulemani alikumbuka mambo yake aliyoyafanya ujanani yalikuwa mengi sana. Wakati alipokuwa mzee akakumbuka ya kwamba Mungu ungenipa hata muda kidogo nirudi katika hali ya ujanani, lakini haikuwezekana. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Ujanani wake ulienda vizuri kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Tusome Mhubiri sura ya kwanza na mstari wa pili, hapo ndipo tutakomea. Mhubiri sura ya kwanza na mstari wa pili. Soma sasa hapo. Tumalizie hiyo jambo hili. Sura yake ya kwanza na mstari wa pili.
Mhubiri moja. Mhubiri ngapi?
1, 2.
Tunasoma Mhubiri 1 na mstari wake wa pili nasema. Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu. Mambo yote ni ubatili.
Ubatili. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena kubwa.
Ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili mtupu.
Ni ubatili mtupu. Zero zero.
Kijana, kumbuka muumba wako.
Vanité de la vanité.
Mambo yote ni ya muda.
Tout est vanité.
Elimu, kuzaa, furaha, zote ni za muda mtupu.
Amena, amena.
Mambo yote ni ubatili. Kwa hiyo kumbuke muumba wako siku za ujana wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amena kubwa.
Nashukuru kwa sababu kanisa limetekeleza na kanisa limesikia na kanisa limekuwa na ukimya. Mungu awabariki wote katika jina la Yesu. Amen.
Amena kubwa.
Simama tuombe Mungu.
Amena.
Tupe korasi ambayo na kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu.
Kila saa,
Kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu.
kila siku, kila saa,
Kila siku, kila siku, kila saa,
kila siku na kila saa, umwaminifu
Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila siku na kila saa, Bwana.
Tuombe. Mungu Baba yetu mtakatifu wa milele, ninashukuru kwa neno lako la mchana wa leo.
Mungu wa zamani zote, kimbilio na tumaini letu,
Kwanza jana Jumamosi tulikuwa mbele za watakatifu, na hivi tunakwenda kuhitimisha somo hili kwa ajili ya vijana wetu wasimame, wajue siku za mwisho ni za hatari.
tunasema ni asante na shukurani Muumbaji wetu, kwa sababu umekuwa pamoja nasi kwanza hiyo siku ya jana na siku ya leo.
Baba, ninawafungulia somo hili, kupenda kwako ni uwepo wako, amani yako ionekane kwao, walinde, walinde vijana wetu, mabinti na wasichana, neema yako ionekane kwao, baraka zao zidumu katika maisha yao, waongozi watawale katika ulimwengu wa shida, ulimwengu wa dhiki, ulimwengu wa matatizo.
Bwana, umekuwa pamoja nasi, tumeyapokea mausia yako, tumesikia sauti yako, tumesikia Bwana maagizo yako na matakwa yako kwetu. E Bwana, utusaidie hata sisi ambao tumebaki na miaka michache ya ujana.
Uwalinde, uwatawale, pendo lako liwe pamoja nao.
Bwana utusaidie ili katika ujana wetu tuwe kielelezo, tuwe vielelezo kwako, tuwe vielelezo kwa dunia, ili jina lako litukuzwe Mfalme.
Baba, tukishukuru na kuamini, neema yako tulinde katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Asante Bwana, asante Yesu.
Amen.
Amen,
Dakika 10 za swali kama kuna swali.
amen. Jehova.